Wa mradi wa maji kutoka Majengo kwenda Magusa mtaa wa Lyandu tarehe 28 mwezi wa 6 2023. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, upanuzi wa maji kutoka Majengo kwenda Magusa mtaa wa Lyandu katika mji wa Kishapu unatekelezwa na Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Kishapu. Utekelezaji wa mradi huu ulianza rasmi mnamo Mei 22 kwa kuanzia na ununuzi kidogo kidogo wa vifaa, mabomba na viungio vyake kwa kadiri mamlaka ilivyokuwa inapata fedha zake za ndani. Aidha, utekelezaji wa mradi huu umechangiwa na ofisi ya meneja RUWASA wilaya Kishapu, ambapo imetusaidia baadhi ya viungio na mabomba yenye urefu wa mita 600. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, mradi huu unatarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 6 2023, ambapo tayari vifaa vyote vipo ikiwa ni pamoja na kuweka stand pipe kwa ajili ya kutoa maji. Ujenzi wa mradi huu hadi kukamilika kwake utawezesha kugharimu kiasi cha shilingi 6,810,000, fedha ambazo zinatokana na makusanyo ya bili za maji. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, kazi zilizopangwa kutekelezwa katika mradi huu ni kama ifuatavyo: ujenzi wa vichoteo viwili vya maji kwenye mtaa wa Lyandu na Magusa. 2. Kuchimba mitaro na kulaza mtandao wa bomba wenye urefu wa kilomita 2.55. 3. Ujenzi wa chemba mbili. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, wanufaika wa mradi huu ni wananchi wa vitongoji vya Magusa na Lyandu vyenye wakazi wapatao 807 na baadhi ya wananchi kutoka maeneo ya Ubaga ambao watapata huduma ya maji safi na salama. Aidha, mradi huu utaendelea kusimamiwa na Mamlaka ya Maji. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, kwa hekima na taazima tunakuomba ukague maendeleo ya mradi.
Endelea na majukumu yao kwamba kutoka hapa kwenda mpaka kule, hapa anachota karibu na anaenda kuendelea na majukumu mengine. Kwa hiyo kwa kweli kama hiyo tarehe 30 mtafanya hivyo, watafurahia kwanza hata wao binafsi. Tuwapongeze, kazi nzuri inaendelea. Muona kule vijana bado wako site. Mimi hayo tu.
Tayari kwenye mwaliko wenu waalikeni hawa wajumbe siku ya uzinduzi. Hawa wajumbe waje, kwa sababu wao wana watu wengi mikononi mwao, na ukizingatia chama ndio chenye duka, sisi watumishi ni wauzaji wa duka, hao ndo wamiliki wenyewe. Kwa hiyo wanatakiwa waje waone, ikibidi siku hiyo mwenyekiti anafungua koki na wajumbe hapo wananawa mikono, itapendeza sana, lakini pia wataongeza hamasa ya kwa wananchi hawa at least, kwa sababu kama unavyojua huu mradi ulikuwa na changamoto nyingi, umetugonganisha sana. Wakishaona hivi angalau watakwenda Magusa pale, tunaweza tukawashawishi sasa wakasaidiana ili kuona mradi wa kwao. Sasa hivi wachimbaji wanatoka Maganzo, mradi ni wa Kishapu, ni kitu ambacho si kizuri sana. Mimi nafikiri siku hiyo hawa wakiwepo na wao watahamasisha sana jamii angalau ijue kushiriki kwenye maendeleo yao. Asante.
Ilikuwa changamoto kubwa, nilikuwa kwamba nyinyi mungelielekeza nguvu hizi nyingine, lakini kwa ajili ya kuona kwamba tuna mahitaji kwenye kata hii mmetuletea kitu kikubwa. Balozi, Mimi niwaombe, ushirikiano ndio kitu muhimu. Endeleeni nyinyi mlioko huku kushirikiana, kuwapa kampani wataalamu wetu na hao tuliowaletewa wachimbaji sio wa humu.
Sawa kabisa.
Jamani, muwashike vizuri ili kazi yetu iende vizuri, na kazi inaenda vizuri. Mtaro umechimbwa vizuri, hakuna atakayeshindwa kulima, kila mmoja atalima kwenye eneo lake. Kwa hiyo sie tukushukuru kwa vile ulivyosema vile, na kweli mpaka Magusa yatafika, lakini hata yakianzia hapo Magusa watakunywa, Rubaga wataingia maji, hawatafata kule au hawatafata wapi mtoni kule.
Yaani hata naweza wakapata hata Rubaga wanakuja wote, wanaweza kaenda na watu ni hapa hapa maji.
Basi sisi tuwashukuru wataalamu wetu, endeleeni na kazi, malizie kazi yenu ili tupate watu wetu wa huku, wananchi wa huku. Tutakapoona kwamba mmekwama, tunajulishana. Mheshimiwa madiwani wapo karibu, mtendaji wa kata yupo, wengine wote tupo tu karibu na namba zetu mnazo. Asanteni, tunawashukuru. Sisi tunaomba tuendelee.
Asante.